Kwanza nataka kushukuru wabunge wetu wa Jubilee ambao katika National Assembly ni wabunge 28 na wale ambao wako kwa seneti kwa kusimama na viongozi wetu wa chama, kushikilia acting SG wetu Honorable Kanini, kushikilia viongozi wale wengine Honorable Keynan, Honorable Sabina, Honorable Sarah Korere, all the other members of parliament who are here. Na tunataka kusema ya kwamba sisi hatutakubaliana na maneno ya Kioni ya kwamba ameshaondolewa na koti, ameshaondolewa na National Executive Council na amesema atashikilia mamlaka kwa nguvu. Siku ya asubuhi ya leo tumeshangaa sana kufika hapa tukapata ametuletea wakora na goons ambao sio hata sisi wanatupia mawe peke yetu, lakini pia wanawatupia mawe nyinyi watu wa wanahabari. Chama cha Jubilee ni chama ambacho kimeongozwa na rais akiwa wa Kenya, rais ambaye alipeana instruments of power akapatia Rais William Samoei Ruto ambaye ako kwa kiti saa hii, na hakuna kitu ambacho Kioni atatuambia ambacho kitatufanya sisi kama wabunge wa Jubilee tuwekelee sufuria katika kichwa. Hakuna kitu ambacho atasema kitufanye tupigane na viongozi wale wengine wa bunge. Tukiingia hapa tumeona wenzetu wa kutoka chama cha ODM wakiwa hapa na watu wa chama na chama zingine, na sisi tunataka kumwambia hatutakubali kupigana na viongozi wale wengine kwa sababu yeye amewaleta, na ndio sababu tumewaita hapa tuseme ya kwamba chama cha Jubilee kiko imara, HATUTAENDA MAANDAMANO, tutaenda bunge tufanye kazi ambayo tumepewa na wananchi, na tutangojea internal dispute resolution ambayo imesemekana ifanyike na koti itafanyika. Na Kioni, wewe kile kitu ambacho unafaa kufanya ni kukuja uketi ndio upelekwe kwa hii mkataba ndio uweze kujulikana uko na makosa ama hakuna makosa. Kwanza kutufukuza hapa inaonyesha ya kwamba anaogopa hata kupitia katika hiyo internal dispute resolution ambayo imesemekana. Kitu kile kingine, aache kuintimidate wabunge kwa kuwapigia simu. Wabunge wetu wanapigiwa simu mchana na usiku kutoka kwa simu yake mwenyewe na agents wake. Sisi tunasema ya kwamba wakati ule tulikuwa tunataka SG azungumzie maneno ya chama chetu, hakuwa. Tukimpigia simu zetu hakuchukua. Kwa hivyo wakati huu watu wetu waache kuwa intimidated. Watu wetu wale wengine ambao wako kwa MCAs ambao wako nominated na wengine ambao wamechaguliwa. Kioni akiwa ametolewa katika mamlaka na ambaye ako kwa kiti saa hii ni Kanini Kega, amewaandikia barua na wameanza kusumbuliwa pia katika county assembly zao. Tunataka kumwambia yeye ni mtu mzima, afuate sheria vile inasema. Sisi tutafuata sheria, pia yeye afuate sheria. Akileta goons, sisi hatutaleta goons. Tutaenda kotini, tutaenda kwa internal dispute resolution.
Kabisa, kabisa.